Tumerudi tena kwenye The One Show hapa TV1, your number one entertainer. Kwa yule ambaye tulikuwa naye tokea mwanzo kabisa anafahamu nini kinaendelea. Tunajadili juu ya nini muhimu kwenye maisha, kufanya kazi ambayo inakupatia pesa nyingi au kufanya kazi ambayo ni passion yako, ni kitu unachokipenda hata kama ina kipato kidogo. Na of course tuna mtu kwenye seti ambaye anafanya kitu kama hicho, na sio tu kaanza juzi, ni miaka zaidi ya 10 yupo kwenye anachokifanya. Tupo na Mwalimu Mushi au Vida Mushi kutoka shule ya msingi Jeshi la Wokovu ambaye ipo zaidi ya miaka 10. Lakini pia tumeungana na mtu mwingine sasa hivi ambaye yeye ni expert, ni mtaalamu sehemu fulani fulani, atatuambia kwamba nini kinaendelea. Karibu sana dada Irene Amos ambaye yeye ni executive assistant kutoka Proactive Employment Solution au PES.
Kumbuka kipindi hiki hapa kinakuhusu na wewe pia, na mahusiano yetu na wewe ni kupitia social networks. Endelea kututumia comment zako, maoni yako kupitia Facebook, Twitter, Instagram ili tujue mawazo yako. Wewe unalichukuliaje hili? Money first au passion?
Money.
Passion. Passion.
Irene.
Irene, karibu sana.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Sana sana.
Irene, nafikiri na wewe pia umeweza kuona na kutazama story ya dada Mushi hapa, na tumeweza kufahamu mambo mengi kuhusiana na maisha yake.
Yes.
Ila kwanza naomba tujue tu kampuni yako inahusiana na nini, na deal na nini, tukufahamu ili na sisi tujue.
Yeah.
Well, natokea kwenye kampuni ambayo inaitwa Proactive Employment Solution, na hii kampuni inahusika na rasilimali watu katika mambo ya ajira na mambo ya kuwasaidia watu makazini, yani kuwa improve, kuwaendeleza. Na hii kampuni ilianza mwaka 2007, na lengo kubwa la kuanzisha hii kampuni ni kupunguza au niseme kuboresha wale watu ambao wako mitaani ambao hawana ajira. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuwasaidia wale watu ambao wako kule mitaani kuwapatia ajira zile ambazo wanazihitaji.
Okay.
Yes.
How do you do that? Mnawapatiaje watu ajira? Watu wanasema ajira ngumu, wengine hata wana madegree, wana masters huko mtaani na hawana kazi. Mnawapatiaje? Inaweza kuwa kipindi dili sana watu wanaotazama sasa hivi. Hebu share sasa.
Alafu unajua kitu ni kwamba niseme kazi zipo, ila zile kazi tunazozihitaji ndio zinakuwa ngumu kupata. Sijui kama wanachagua kazi.
Kwa hiyo watu wanachagua kazi.
Na wakati kwamba
Kwa hiyo watu wanafanya kazi wanachagua kazi kwa sababu hawazipendi hizi nyingine.
yes. Kwa hiyo wanataka
Kwa hiyo watu wengi wanafanya kazi kwa sababu ya mapenzi.
kwa sababu
Kwa hiyo hizi nawe inatakiwa uelewe.
Watu hawapati kazi kwa sababu kazi watu wanazotaka, yani ni hela. Watu wanafanya.
yani niseme wanachagua kazi hivyo, yani mtu hayuko willing kufanya kazi nyingine tu kwa sababu eti au hajakisomea kile kitu au ni vipi, lakini kazi zipo.
Yeah. Hem, tusiandikie mate wakati una wewe kazi unayofanya.
Yes.
Is it the only option umepata au ni kazi unafanya kwa sababu unapata kipato au ndio kitu unakipenda? Na sio ambayo ukashare na sisi your dream when you were a kid, ulikuwa unafikiria nini? Tell us.
Well, okay, kwa mimi mwenyewe binafsi hii kazi ambayo naifanya sasa hivi sio kwamba ndo niliisomea au kuanzia mwanzo kwamba ndo kazi ambayo nilikuwa naitaka, ila nimejikuta naipenda.
Wewe sasa. Yeah. Uh-huh. Ah, money, money.
Not so, I'm not talking about money, sio hivyo. Yani naifanya kwa moyo, yani moyo wangu wote.
Yeah.
Yani ninavyokaa pale ofisini nadhani mtu akija hivi nikimwangalia, yani ile jinsi ninavyomsaidia mtu, yani I feel happy. Sio kwamba I'm doing it because of money. Yani naipenda kazi yangu, ingawa sio hiyo kwamba yani ndo nilikuwa na dream, because definitely nilikuwa nataka niwe doctor, lakini science imenipiga chenga kidogo.
Ikabadilika, ambayo inaruhusiwa. Ezden inaruhusiwa.
Yes, unaruhusiwa ndio.
Mimi naomba nimuulize Ezden swali moja tu. Ezden, uko ni uko hapa?
Hapa, wewe unajua. Yaani
Kwa hiyo asante TV1 kwa sababu ya mula.
ngoja nitaje. Nimefanya Kiss FM, Virtual Radio Nairobi, nimefanya Times FM, nimefanya EFM, Star TV. Now I'm here. I'm here because hapa pako fresh.
Wanalipa zaidi yani.
Wanalipa vizuri.
Lakini sio kwamba unaipenda wala nini yani.
Unaona? Yaani naipenda pia, you see?
Kwa hiyo unaipenda.
Wanalipa vizuri. Sema unajua tu natamani ndoto yako.
Unaipenda kwa sababu ya pesa.
Kwa hiyo baada ya kulipwa pesa nyingi ndio kuona wacha tu niipende.
Hiki ni kitu kizuri sana. Dada Vida, sio mbaya, mimi ningependa pia zaidi kwa sababu kwenye ile story yako ambayo tuliitazama kuna kitu hukushare, hukwenda sana zaidi kutuambia labda changamoto zipi hasa kwenye maisha yako ambazo unakutana nazo ambazo sasa zinaweza tukatuweka sehemu tukasema kwa nini uendelee kushikilia hii kazi wakati labda kuna option ya kufanya kitu kingine huko nje.
Ndio. Eh.
Tuambie zaidi changamoto unazokutana nazo katika maisha ya kila siku.
Aha. Kwa kweli kwa upande wa kazi kuna changamoto nyingi.
Ndio.
Changamoto ni nyingi katika utendaji wa, yani katika ile harakati ya kutekeleza majukumu yangu ya kila siku. Mojawapo ya changamoto ni ukosefu wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia.
Kwa kweli hiyo imekuwa ni changamoto kubwa kwa upande wangu mimi, na imekuwa inanipa wakati mgumu katika kutekeleza yale majukumu katika hali ile ya uzuri, katika hali ile ambayo ningependa yani iwe na ufanisi wa hali ya juu zaidi.
Yeah.
Naifanya katika ufanisi, lakini pia nakumbana na hilo swala la ukosefu wa vifaa hivyo vya kufundishia na kujifunzia. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo napambana nayo, especially kwa watoto wale ambao kama mlivyowaona wanafunzi wangu ni wanafunzi wenye ulemavu.
Yeah.
Mara nyingine wanafunzi wale, mtoto mmoja anaweza akawa na ulemavu zaidi ya mmoja. Pale tunachukua walemavu wa viungo, lakini mwingine akawa na tatizo lingine tena zaidi ya lile.
Okay. Kwa ni kazi zaidi.
Inakuwa ni kazi ya ziada. Mwingine ana ulemavu wa viungo lakini pia ni yule anayejifunza taratibu, anaita slow learners.
Yeah.
Kuna huyo wa hivyo. Kuna mwingine ambaye akili yake ana yani kupata maarifa mapya, kile ambacho ameshakijua kuongezea kingine inakuwa ni kazi.
Ni kazi.
Ni kazi hasa.
Okay. Labda turudi kwa dada Irene. Unakutana na watu wengi sana ambao hawana kazi lakini wanataka kuingia kwenye kazi. Ni kitu gani ambacho wewe unawashauri binafsi kabla hawajaanza hizo kazi au kabla ya kuwapatia kazi?
Kujielewa, yani unapoenda kuomba kazi inabidi kwanza ujiangalie kwamba je, nipo tayari kufanya hii kazi? Sio tu mtu unaenda tu just because unataka kufanya kazi. Inabidi kwanza ujiangalie kwamba sasa hivi kweli niko tayari na niko willing kufanya kazi yoyote, hata kama sio hiyo ambayo ninaitaka, lakini yoyote.
Upate hela.
You never know, mbeleni huko unaweza ukapata mshiko wako ukaanzisha maybe biashara yako ya kile kitu ambacho wewe umekitaka.
I like that point. Thank you very much. Nilikuwa nataka niseme nini kwamba wakati mwingine huu ugumu unakuja kwa sababu kila mtu anakuwa ameweka kwamba ni lazima niajiriwe. Na unakuta labda mfumo wa elimu unamwandaa mtu kuajiriwa.
Yes.
Lakini kama kila mtu atapenda anachofanya, alafu ukajifunza ile wanasema kuishi nje ya your comfort zone, kwamba ndio ile kukaa unataka tu ajira, lakini ukajituma zaidi kwa sababu kitu wewe ndio unakijua unachokipenda. Kama ni kipaji fulani, kama ni nini, inabidi kukifanyia kazi sana. Wewe ndio utengeneze yale mazingira, kwa sababu ukweli ni kwamba ajira hakuna. Vinginevyo itabakia hivyo hivyo tu kwamba mambo yatazidi kuwa magumu.
Lakini mimi nabaki pale pale. Fanya kile unachokipenda. Ukishakifanya kile unachokipenda basi na pesa nayo inakuja.
Yes.
Then last time I checked ni kwamba ukifanya tu unachokipenda bila hela nani anakulipia bili?
Sawa Eze? What are you saying?
Sawa.
Endelea tu kutuma hizo comments zako, tuendelee kutuambia nini ambacho unafikiria kuhusiana na topic yetu ya leo. Lakini naomba nimshukuru Dada Mushi, Mwalimu Mushi, na naomba uwe unaendelea na moyo hivyo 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 kwa sababu tunahitaji watu kama wewe katika jamii.
Yeah.
Nashukuru, na kazi yangu mimi ni kazi ya wito.
Kabisa.
Wito kwa kweli na hongera sana.
Na japokuwa kwa vijana siku hizi wanasema hakuna mambo ya wito bwana, hapa ni kazi tu. Ni kweli ni kazi tu, lakini bila wito kweli huwezi kufanya kazi ya ualimu. Hebu jaribu kuimagine kidogo, samahani naongeza muda. Jaribu kuimagine kwamba watoto wakati wa likizo, najua kwamba wazazi huwa wanawasumbua sana walimu wakati wa likizo. Hivi mnajua wazazi wa siku hizi mmeshindwa nyewe kulea watoto wenu. Mnataka mtoto muda wote awe kwa mwalimu.
Shule. Kwa hiyo kama wewe mzazi unamshindwa, inakuwaje?
Sasa imagine mimi nalea watoto, kundi la watoto wangapi?
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa mawazo yako mazuri. I really hope ni
Kwa hiyo ile ni mapenzi kwa kweli.
Kweli.
mapenzi na watu wengi watajifunza vingi kwenye hilo. Lakini sasa tuende kwenye break fupi. Wengi najua mlivyosikia pale mwanzo Dayna Nyange. Wow, wow, wow. Yes, she gonna be there. Lakini pia tutakuwa na Emeli Sandé, tutamsikiliza kwenye Celebrity of the Day.
Off the day.
All right. Hiyo ni baada ya break. Kaa na sisi.